أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والحمد حقه كما يستحقه حمدا كثيرا. وأعوذ بالله من شر نفسي، إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vile vile na kumtakia rehma na amani Bwana wetu mtukufu Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Vile vile tunatumia fursa hii kuwapongeza Waislamu kote ulimwenguni kwa kufikiwa na siku kama hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani katika mwaka huu wa 2024 sawa sawa na mwaka 1445 wa Uislamu, kwa maana ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa taufiki ya kuweza kufikiwa na siku takatifu hizi ambazo lengo lake ni kututakasa sisi na amali zote za mwaka mzima ambazo zilituchafua. Ni mwezi wa kuondosha nongo katika miili yetu, kama ambavyo tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuweze kukamilisha ibada hii kamili kwa siku 29 au siku 30, lakini pia tuweze kuvuna. Hadithi tunayosoma kila mara ni hadithi inayosema ashaqiyu man hurima ghufranullahi fi hadha shahr, kwamba mtu mpumbavu mjinga ni yule ambaye atanyimwa msamaha katika mwezi huu, kwamba uwe mwezi wote utakwisha na wewe hukupata msamaha wa Mungu. Kwa hiyo ni mwezi wa kuomba msamaha, na sisi sote ni wakosa, tuna mengi tumeyafanya ndani ya mwaka mzima, na sasa ni wakati wa kujisafisha. Tumesema kuondosha nongo katika miili yetu, katika nafsi zetu. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe ikhlasi katika amali zote, kwa sababu katika mambo ambayo yanaharibu ibada zetu ni kutokuwepo na ikhlasi. Na neno ikhlasi ni usafi na kutakasa jambo. Ukisema ikhlasi, hata suratul Ikhlasi maana yake ni sura ya kumtakasa Mungu. Kwenye fiqh ukisema maun khalis ni yale maji safi hayachanganywa na chochote. Na ukisema ikhlasi katika amal ni amali kuwa safi isichanganywe na chochote kama riaa. Kwa hivyo kila amal tutakayoifanya katika mwezi huu wa Ramadhani ikiwa ina ikhlasi, ni safi, basi tutarajie tutapata malipo. Ndio maana hadithi zinazosema kwamba mtu atakayefunga kwa ajili ya Mungu tu na kutarajia malipo ya Mungu tu, basi ni haki ya Mungu kwamba amlipe. Kwa hivyo ikhlasi ni katika mambo, jambo linalotuandama sisi kuchafua amali zetu. Lakini tufahamu fika kwamba Ramadhani sio kujizuia kula, kunywa na kujizuia na vile vyenye kufunguza tu.
Hatutaki kurudia hadithi zilizojaa kwenye mimbari za Waislamu zinazoonesha kwamba mwanamke aliyefunga na anayesimama usiku akafanya ibada lakini anamuudhi jirani tu, Mtume alisema kwamba Mungu hana shida na saumu yake, haihitaji kabisa. Kwa hivyo tusichanganye ibada na maudhi ya ndugu, maudhi ya jirani, maudhi ya mtu yeyote yule. Kama una mtu ulikuwa hupatani naye kabla ya Ramadhani, umeshindwa kupatana naye sasa hivi, huwezi kumnufaisha, basi angalau usimdhuru, usifanye jambo la kumdhuru. Lakini ukiweza kumsogelea, msogelee zaidi, kwa sababu lengo la ibada hizi ni kukufanya uwe mwema kwa binadamu. Useme maneno mazuri, waqulu linnasi husna, maneno mazuri kuanzia pale nyumbani kwa mke na watoto na wengine, utoke mpaka nje. Na watu wote, sio Waislamu peke yao, waqulu linnasi husna, waambie watu maneno mazuri, kwa sababu ulimi nao unaleta majeraha makubwa kwa wanadamu, unasababisha maafa makubwa kwa wanadamu, na vita na mapambano mengi huanza kwa ulimi. Sasa Mungu anatuambia tuseme maneno mazuri. Usiwe wewe ndio chimbuko la kuibua fitna ukachafua mazingira, kwa sababu yoyote anayetaka fitna, fitna ipo tu siku zote. Nikitafuta mimi la jambo la kukuudhi wewe na ndugu yako, siwezi kulikosa. Wewe na ndugu yako mlozaliwa pamoja, nikitafuta jambo ambalo linafaa kuchonganisha nyie wawili, silikosi, kwa sababu sisi ndio binadamu, yapo mengi. Ndio wakasema alfitnatu naima lanatullahi man aiqadha. Fitna katika mazingira, katika familia, baina ya ndugu, baina ya wanafunzi wanaoishi wanasoma pamoja, baina ya waumini wanaoswali pamoja, ndani ya nchi ya pamoja, fitna ipo tu, ukitaka ipo, lakini maluuni yule atakayeiibua. Yaani kwa lugha nyingine, watu si wanasemana? Sisi tunasemana sana sisi. Sasa mfitini nani yule atakayekwenda kunukuu? Tumekaa pale, jamaa anasema hivi na hivi. Sasa fitna ipo tu, lakini kwa nini wewe uwe ndo wa kuiwasha? Sasa tuko katika mwezi wa mazoezi, mazoezi ya kiroho, mazoezi yatakayotufanya tukiibuka hapa tuwe na stamina ya kiroho mwaka mzima. Kila mmoja aingie katika gym hii kwa mwezi huu mzima, afanye mazoezi kuliko mwingine, amshinde mwingine. Akitoka pale ana nguvu za kiroho za kusema hapana, kumwambia shetani. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie sote tuwe ni katika watu tutakaofaidika katika mwezi huu. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu atupe roho ya kusameheana, wewe na ndugu zako, wewe na mkeo, wewe na waumini wenzako, wewe na jirani, wewe na wale wanaokuzunguka, kwa sababu roho ya kusamehe sio jambo dogo, ni mtihani. Ndio hiyo lugha ya watu kama msamehe bwana, lakini sitosahau. Samehe na usahau, lakini ujifunze tu, wewe umepata tajriba. Mungu atupe roho hiyo vile vile, kwa sababu ni mtihani sana mtu kusema basi, hasa anapokuwa amefanyiwa jambo. Ndugu zangu, kama kawaida yetu, kila mwaka huwa tunatoa utangulizi kidogo unaohusiana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa Qur'an. Shahru Ramadhana alladhi unzila fihi al-Qur'an hudan linnasi wa bayyinatin min al-huda wal furqan. Inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna mundhirin. Inna anzalnahu fi laylatil qadri. Kwa hivyo ni mwezi wa Qur'ani. Kama kuna wakati wa Qur'ani, basi ni wakati huu, katika kipindi hiki na ndani ya Ramadhani, Qur'ani ndiyo kwao.
Mbali na kusoma Qur'ani, lakini lazima tujifunze vile vile mambo kadha wa kadha ya Qur'an. Matarajio yetu ni kila mmoja mwezi huu atasoma, ima ahitimishe Qur'ani mara moja, mara mbili, au asome baadhi ya aya za Qur'ani. Ni mwezi wa kuisogelea Qur'ani zaidi, lakini ni mwezi wa Mungu. Shaabani tumesoma dua hapa, ni mwezi wa Mtume. Sasa mwezi huu ndio baba lao, mwezi wa Mungu, kwa sababu Mungu amechukua ahadi ya kwamba yeye peke yake ndio atakayelipa na anajua atalipa nini. Sasa ada yetu ni kusoma Qur'an, na mwaka huu tumeamua kwamba insha Allah kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu tusome tafsiri ya Suratu Maryam, sura ya Bibi Maryam. Hiyo ndio itakayotuongoza katika masomo yetu ya mwaka huu. Na huyu Maryam ambaye sote tunamjua, Maryam ndiyo mwanamke pekee aliyetajwa kwa jina ndani ya Qur'an. Yaani ukienda ukaipekura Qur'an na sote tunaifahamu, hutakuta mwanamke aliyotajwa kwa jina lake zaidi ya nani? Ya Maryam. Suratu Maryam ni sura kamili, imepewa jina la Maryam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mbali na Suratu Maryam, ametupa sura nyingine kamili tena ndefu, inaitwa Suratu Nisai. Maana yake kwa Kiswahili sura ya wanawake. Yaani kwenye Qur'ani hakuna suratu rijali, hakuna sura ya wanaume, kuna sura ya nani? Ya wanawake, Suratu Nisa. Na ukienda kuisoma Suratu Nisa utakuta inazungumza mambo yanamhusu pia mwanaume, lakini zaidi kutaja haki za mwanamke, mambo kadha wa kadha yanamhusu mwanamke. Ndio kule utakapoona tunasema mirathi, mbona wanawake wa Kiislamu wanapewa hivi? Lakini utagundua kwamba mwanamke ambaye amepewa sura kamili ndani ya Qur'ani, yale yaliyokuwa ndani unayoyaona kwamba amepunjwa ukimlinganisha na mwanaume, hakuwa anapewa kabisa, yani kama alikuwa hayapati. Suratu Nisa imekuja kutangaza kwamba na yeye anastahiki, na ni sura ndefu. Lakini mbali na Suratu An-Nisa ndio tuna hiyo Suratu Maryam. Mwenyezi Mungu amemtaja Bibi Maryam kwa sura kamili na kisa chake kamili. Na Maryam hajazungumzwa katika Suratu Maryam peke yake, amezungumzwa katika sura nyingine, lakini pia amezungumzwa zaidi katika Suratu Maryam. Hii Suratu Maryam haraka haraka unaweza ukaona kwamba ni masimulizi kuhusu Bibi Maryam, mama yake na Nabii Isa, namna alivyozaliwa mpaka Nabii Isa akazaliwa akawa ni nabii. Naam, ni kweli, lakini kitu kikubwa namba moja ambacho Suratu Maryam inazungumzia ni kuzungumzia tauhidi. Yani ni sura ya Maka, na sisi tunafahamu tabia ya sura za Maka. Moja katika tabia namba moja ya sura za Maka ni kuzungumzia tauhidi, kwa sababu tatizo la Maka ni tatizo la tauhidi, shirki. Mtume amekuja kusema kwamba kuna Mungu mmoja. Jamii iliyokuwepo pale ina miungu wengi, wakiwemo kina Allata, wal-Uzza, wal-Manat na wengine. Mpaka Mtume anakuja katika Fathu Makka, kuna zaidi ya miungu 300 wametundikwa katika Al-Kaaba. Kwa hiyo tatizo namba moja la Makka ni tauhidi ya watu, ambalo ni tatizo mpaka sasa hivi katika dunia tunayoishi. Tatizo la tauhidi ni tatizo kubwa. Kwa hivyo sifa kubwa namba moja ya sura za Makka Ni kuzungumzia kumtakasa Mungu, kumpwekesha Mungu. Vipi? Ni kutaka kusema Mwenyezi Mungu mattakhadha sahibatan wala walada, hajajifanyia mwenzake mpenzi kama utamuita. Maanake neno sahiba utaliona maana yake sio zaujun wala sio imraatun, bali ni sahiba. Sahiba ni tofauti na zaujun, na zaujun ni tofauti na imraatun, eh? Na imraatun kamraati Firaun wa imraatuhu hammalatan hatab, au imraata Lutin wa imraata Nuhin. Huyu ni sahiba. Mungu mattakhadha sahibatan wala walada, hana mwenzake, rafiki, mpenzi yoyote yule, wala hana, yani hana mpenzi wa halali wala wa haramu kama alivyokuwa mwanadamu, wala hana mtoto. Hii ni tauhidi kwamba Mungu sifa yake hawezi kuwa na mke wala hawezi kuwa na mtoto wa kumzaa. Sasa hiyo ni tauhidi, lakini inathibitisha vile vile masala ya miad, na imetaja mitume kadha wa kadha kama tutakavyoona. Sayyid Ayatullah Taqi Al-Mudarrisi yeye anasema hivi, hii suratu Maryam inaonyesha uhusiano baina ya mwanadamu na familia na watoto. Hiyo ni itar ama aliyoipa Sayyid Taqi Al-Mudarris, kwamba katika maudhui ya sura hii tunatarajia tukiisoma tumuone mwanadamu na uhusiano wake wa kifamilia. Kwa hivyo matarajio yetu ni kuiona familia inaelezwa vipi, uvumilivu wa kifamilia, masala ya kutoka nje ya ndoa kama ilivyokuwa tuhuma kubwa kwa Maryam, na kama utakavyoona anazungumzwa Zakaria kabla ya kuanza kuzungumzwa Maryam, mtu aliyekaa miaka mingi akitaka familia, kisha hatimaye katika umri mkubwa Mungu akampa mtoto. Kwa hivyo Sayyid anasema kwamba itar kubwa al-am, ile anwani ambayo tunaweza tukaipa sura hii ni kuzungumza familia na uhusiano wa mtu na familia. Kwa hivyo kama tutaisoma sura hii, basi matarajio yetu ni kuyaona hayo. Kama tukipita huku na kule, tutaona mambo ya kutusaidia sisi kuhusu familia. Lakini vile vile tuna haja kumjua huyu Maryam ambaye alipotajwa ndani ya Qur'an, Qur'an haijataja majina ya watu, lakini tunakwenda kwenye hadithi kama tutakavyoona wametajwa, wamezungumzwa. Lakini Maryam alipokuwa akitajwa hakuwa kiumbe mgeni kwa watu wa zama zake, yani wa Makka, Madina na pengine. Maryam alikuwa anajulikana ile Makka yote, Madina yote, Mashariki ya Kati kwa lugha ya leo, Hijazi, alikuwa akijulikana hata Ulaya, kwa sababu kwa taarifa tulizowahi kuzisema hapa ni kwamba mwaka 310 AD tayari palikuwa na mafungamano baina ya serikali na kanisa, na Maryam ni mama yake Nabii Isa, na kanisa lilitawala mpaka Sham, Sham ya zamani, Palestina, Syria, Lebanon, sehemu ya katika maeneo haya ambayo ndio ilikuwa Sham hiyo, palikuwa na kanisa, hasa kanisa Katoliki, na Maryam alikuwa akisemwa, akizungumzwa. Nyie mnafahamu kwamba mtume akiingia Madina, Yathrib, Wakristo wapo, Wakristo wana jirani na wasiokuwa na jirani walikuwepo. Kwa hiyo Maryam anajulikana. Qur'ani kumtaja haikuleta jina la mtu mgeni, lakini huyu Maryam alikuwa anafahamika kwa Mayahudi, Majudaist, tofauti na vile anavyofahamika kwa Wakristo. Lakini na mtume akamleta tofauti na vile anavyofahamika vile vile na Wakristo. Kwa hivyo Maryam ni maarufu, lakini Mayahudi wana mtazamo juu ya Maryam, Wakristo wana mtazamo tofauti na Mayahudi, na Waislamu wana mtazamo tofauti na Mayahudi na Wakristo. Tumeelewana nadhani? Kwa hivyo Maryam tunayemjua sisi sifa zake na wasifu wake sio yule Maryam wa Kiyahudi wala sio yule Maryam wa Kinasara. Mara nyingi napenda kutumia neno Nasara. Ni kama leo hii ukimzungumza Imam Hussein utagundua kwamba mbona wasifu wake sio yule Imam Hussein wa wengine. Umeelewana? Lakini ni yule yule. Inafikia mahala ujiulize, kwani Hussein halisi ni yupi? Na kama unavyomzungumza Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, anayeweza kufanya vituko, pengine akajisaidia amesimama. Muhammad anayeweza kufanya madhambi, huyo ni Muhammad wa watu fulani, sio? Alafu kuna Muhammad mwingine maasumi, hawezi kufanya vituko kwa sampuli ile, hana wale wasifu, sio yule ambaye ametajwa kwamba katika surati Abasa, abasa watawalla anjaahul ama, sio yule. Kwa hivyo kila watu wana maelezo yao kihistoria kwamba bwana huyu wasifu wake ni huu. Kwa hivyo Maryam ni wa kwetu, lakini Maryam ni wa Manasara, Maryam ni wa Mayahudi. Lakini Mayahudi wana mtazamo gani? Walimwengu wanatakiwa wampokee Maryam yupi? Maryam wa Kijudaisti ni mama mzinifu, waliyadhu billah, aliyezini, kwa sababu Nabii Isa sio nabii anayekubalika na Majudaisti. Amezini na mchumba wake, alikuwa seremala akiitwa Yusuf, Yusuf an-Najjar. Huyo ndio Maryam wa Kiyahudi. Na tunasema hili ili manasara wanaponyanyua zile bendera za kupigania watu wale wajue kwamba wana akida gani juu ya mama wa Nabii Isa na Nabii Isa mwenyewe. Sasa huyu Maryam anayetajwa ndani ya Qur'ani sio yule anayefikiriwa na Mayahudi. Maryam wa Manasara, hasa katika wale asilimia kubwa, sio Maryam tunayemwamini sisi vile vile, bali Maryam wao ni yule Maryam anayetengeneza, ni mmoja katika ule utatu, ule utatu unaozungumzwa. Yeye huyu ni mama wa Mungu. Sasa Maryam alikuja kuelezwa na Mungu ni kumtoa katika ile sifa ya kwanza na sifa ya pili, bali kumtakasa zaidi. Ndio maana Qur'an anasema Nabii Isa ataulizwa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni ana wa ummi ilahaini min dunillah, wewe ndio uliowaambia watu hivyo? Na moja katika majibu ya Nabii Isa yatakuwa in kuntu qultuhu faqad alimta. Wewe Mungu unajua kila kitu bwana, ikiwa mimi ndo nilotangaza hivyo, wewe ushajua. Huyo ndio Maryam ambaye tunaimzungumzia, ambaye hakuzini, lakini na yeye pia hana daraja ya uungu wala kuwa mama wa Mungu. Maryam tunayemzungumzia bintu Imran ni miongoni mwa wale wanawake waliotajwa katika vitabu mbalimbali ikiwemo Bukhari na vitabu vingine kwamba ni katika wale wanawake wanne watukufu waliokamilika. Ndio Maryam tunayemzungumza. Nyinyi nyote mnawafahamu wanawake wale katika hadithi, katika Sahihu Tirmidhi na vile vile vitabu vingine kama tulivyosema. Mtume amesema hivi, hasbuka min nisa'il alamina, wanakutosheleza wewe katika wanawake wa kidunia wa kimataifa. Ukitaka kupata mfano wa wanawake wa kuigwa, wa kumuongoza mwanamke, lakini vile vile wanawake wa kuigwa hata na wanaume. Mtume amesema hasbuka, wanakutosheleza wewe min nisa'il alamina, katika wanawake wote waliofanikiwa duniani wanakutosheleza hawa Maryam bintu Imrana. Kwanza Maryam binti ya Imrani anakutosheleza huyu, wa Khadija bintu Khuwailid, na Khadija binti ya Khuwailid ambaye ni mke wa mtume wa kwanza, wa Fatima bintu Muhammadin, na bibi Fatima alayha salam, wa Asiyatu mraatu Firauna. Hadithi inasema wanakutosheleza katika wanawake wanne hawa. Kwanza ni Maryam, pili ni Khadija, tatu ni Fatima, nne ni Asia. Huyu Maryam tunayemzungumza ni katika hao wanawake wanne bora ambao sisi Waislamu ambao tushauziwa shakhsia za wanawake wengi duniani kwamba ndio wa kuigwa. Sisi tunatengenezewa, tunafinyangiwa mwanamke, tunaonyeshwa ubora wake, tunatupiwa. Katika ulimwengu ambao lengo la walimwengu ni kutengeneza shakhsia alafu inauzwa, tunapewa, tunaambiwa hawa ndio wa kuigwa. Tunatakiwa sisi tujue shakhsia zetu ni hizi, na haziwezi kuwa zetu kama hatuzijui vizuri. Yani je, sisi tunamfahamu Maryam vizuri? Tunamfahamu Bibi Khadija vizuri? Wanawake wa dunia wanamjua Khadija? Wana maeneo gani ya kumuiga ambayo wangejifunza lau wangemjua? Lakini tatizo ni kwamba na sisi wenyewe wenye Khadija wetu tunamjua vizuri. Tukizungumza mwanamke na biashara, mwanamke na uchumi, je, tunamtanguliza Khadija ambaye Mtume alikuwa ni meneja wa biashara zake, dunia ikajua? Kwa hiyo tumjue Khadija vizuri kabla hatuja, kwa lugha ya kibepari, kabla hatujamuuza duniani. Maana mabepari kila kitu kinauzwa. Kwa hiyo tumeuziwa sisi shakhsia nyingi ambazo ni wahmia, sio halisi, hazina haiba, hazina content, hazina maudhui. Tumeuziwa, lakini sisi tunazo za kwetu. Bahati mbaya hatuzijui vizuri, na hadithi inasema hasbuka min nisa'il alamin, kwamba hawa wanakutosheleza. Kwa hivyo tumjue Maryam vizuri, tumjue Khadija sawa sawa, lakini vile vile Fatima tumjue vizuri, tumjue mke wa Firauni Asia bintu Muzahim, mwaminifu aliyelinda imani yake akafikia mahali kupoteza maisha yake. Tuwafahamu wote hawa. Na mara nyingi tunasema kwamba Maryam mama yake na Nabii Isa ndiye alimfinyanga Isa kumfanya awe ni Isa. Sisi Waislamu kupitia Maryam tujue nafasi ya mwanamke. Hawa wanawake ndio waliotengeneza mitume. Mitume hawakupewa utume tu kwa sababu Mungu ameamua, ni kwa sababu wanafaa, wanastahili. Yaani Mungu hajapendelea tu akaamua fulani awe mtume, ni kwa sababu lau asingefanywa kuwa ni mtume pia angekuwa ni mwema wa kuigwa. Yaani watu wote wangeona bwana huyu bwana binadamu, mashaallah. Kwa hivyo Mungu yaalamu haithu yaj'alu risalata, anajua aweke wapi utume wake. Hakuja kwangu wala kwako, kwa sababu hatujafikia marhala yale. Alikwenda kwa fulani na fulani kwa sababu ana marhala yale ya kufaa kupewa. Ndio tukasema wakati fulani, ukimtizama Musa alayhi salam utaona kwamba Musa ametengenezwa na wanawake wanne, wamemtengeneza mpaka wakawa Musa tunayemjua. Ukitafuta historia ya baba yake Musa kwenye Qur'ani huipati.
Jamani, kuna maelezo kuhusu baba yake Musa? Hakuna. Lakini kuhusu mama yake Musa ndio kisa kinaanzia kwa auhaina ila ummi Musa an ardhi'ihi fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki wajailuhu min al-mursalin. Mungu anasema tulimfunulia wahai mama yake Musa kwamba mnyonyeshe, ukiogopa dhulma ya Firauna basi mtupe katika mto huu, na wala usiogope wala usihuzunike, sisi tutamrejesha. Hasa hiyo ni rolu ya nani? Si ya mama katika kumtengeneza nani? Si Musa. Kumlinda kuwa Musa mpaka awe amefikia yuko hai, atabeba ile risala. Huyu mama katajwa ndani ya Qur'ani sehemu nyingi, katika surati Al-Qasas, katika surati Taha na sura nyingine. Kisha mwanamke wa pili aliyetajwa ndani ya Qur'ani ambaye ndio amehusika kumtengeneza Musa nani? Asia binti Muzahim, mke wa Firauni, kwamba lile sanduku lilipokwenda tuna maji mpaka kufikia kwenye kasri ya Firauni, Firauni alipo wale wapambe wake mnaoita chawa siku hizi, walipokwenda wakalichukua lile sanduku, akitizama ni mtoto wa kibani Israili, na amri ni kwamba watoto wa Bani Israili wote wauawe. Akatoa amri auawe. Nani aliingilia kati? Ni mama Asia. La taktuluhu, msimuue bwana, asa an yanfa'ana, pengine akatunufaisha kesho, au natakhidhahu waladan wa hum la yash'urun, au tukamfanya ni mtoto wetu ili hali wenyewe wenye mtoto wao hawahisi, kwa sababu hana mwenyewe huyu, tumemwokota, sio? Kwa hivyo aliyemlinda Musa asiuawe ni Asia aliyekuwa mu'mina, ambaye baadaye aliuawa kwa sababu ya imani yake, alimlea. Kwa hivyo ametoka katika mikono ya mama yake akaenda katika mama wa pili, nani? Asia. Lakini Mungu akamrejesha kwa mama wa kwanza kwa aya ya Qur'ani katika Suratul Qasas, faradadnahu ila ummihi kay taqarra aynuha wala tahzan walita'lama anna wa'da Allahi haqq. Tukamrejesha kwa mama yake ili macho yake yaweze kuburudika amuone mwanaye, wala tahzan, na asihuzunike, na ili ajue kwamba ahadi ya Mungu ya kwamba atarejeshwa ni ya haki. Lakini alirejeshwa hivi hivi au kuna mwanamke aliingia kati hapo akasababisha arejeshwe kwa mama yake? Yuko mwanamke. Nani yule? Ukhtu Musa, dada yake. Kwa sababu mama yake Musa pamoja na kwamba aliagizwa amwachie tu kwenye sanduku apelekwe na maji ya mto Nili, lakini mama kama kawaida hakuweza kuvumilia. Wakina mama, kuna visa vya ajabu vya wakina mama waliokufa kwa moto kwa sababu nyumba imeungua, watu wamejaa nje, wanamzuia asiingie kumchukua mwanaye, lakini akawashinda watu akaingia, akamchukua mtoto, wakalazwa wote wawili ni wagonjwa na wakafa kwa moto. Lakini mama hawezi, wakina mama hawawezi kuachia watoto wao, na mara nyingine husahau kwamba wale watoto pia ni wa kwetu. Yaani mara nyingine ikifikia wakati sasa kuna mambo ambayo yanamkuta yule mtoto, yule mama husahau kwamba mtoto yule ni wa baba na mama. Husema usiniulie mwanangu, huwa ni mwanake, yani mtoto wake peke yake. Sasa wakati hebu niachie mwanangu. Sasa huyu mama hakuvumilia kumwacha tu. Mungu anasema alimwambia ukhti yake Musa, kusii, nenda fuatilia athari. Akawa anafuatilia nyuma nyuma kama vile hahusiki. Ilipofikia wamemuokota, na yeye alikuja kama vile mwenye kushangaa mtoto aliokotwa, eh? Lakini Qur'ani inasema alitoa maoni pale, hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun, mnaonaje mimi niwaambieni familia ambayo inaweza kuwatunzieni huyu mtoto na inaweza kumlea vizuri, mnaonaje?
Akauza kwa lugha, akauza yale maoni, mawazo kwa lugha ya vijana, akawasomesha mpaka wakamuelewa. Kwa hivyo walipokubaliana na rai ile kwamba kuna mama bora anaweza kumtunza, ndio Mungu akasema faradadnahu ila ummihi. Kwa hiyo mama yake Musa alimlea Musa ni mtoto wake, na juu ya hapo akalipwa tena kwamba anamtendea wema Firauni. Ndio tunasema katika Ramadhani ya mwaka jana tulisoma mambo ya innahum yakiduna kaida wa akidu kaida, mnafanya vitimbi na Mungu naye anafanya wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin wa yamkuruna wa yamkuru Allah wallahu khairul. Kwamba unaweza ukafanya makri alafu na Mungu pale pale akakuzushia jambo. Kwa hivyo Firauni akamlea Musa kwa gharama, akamlipa mama yake kwa kutarajia kwamba anamsaidia, kumbe ni mwanaye. Unaona makri hiyo? Makri mlioiona kwa nani? Kwa Yusuf vile vile na ikhwatu Yusuf, kwamba wale waliokuwa wanamfanyia vituko Yusuf ndio yale ya vijana kwamba unapompiga teke chura unamuongezea tu hatua eh? Kwa hivyo walimuongezea hatua za kuwa mtu mkubwa. Kama Yusuf asingetupwa katika kisima, asingekuja kuwa ni mtu mkubwa vile alivyokuwa. Kwa hivyo ile safari ya Yusuf ni ilianzia pale alipotupwa katika kisima. Ile jela ilimnyanyua zaidi mpaka kuwa sasa wale wenzake wakaja kumsujudia kwamba ni mtu mwenye heshima, wanahitajia mgao wa chakula. Sasa haya ndio Mungu anayozungumza kuhusu Asia. Rabbi ibni li indaka baitan fil janna. Dua yake ni hii maarufu kwamba nijengee nyumba kwako ewe Mwenyezi Mungu peponi, wakati anauawa mama huyu. Kwa hivyo alipokuwa ameshakuwa kuwa, akarudi wapi? Kwa baba ambaye atakayemlea ni Firauni. Akaishi pale, akiishi maisha mazuri, na Firauni akijua huyu ni mtoto hana mwenyewe, lakini yeye anajua kwamba ni nani huyu. Ndio Asia. Sasa nataka kusema kwamba hadithi hii inataka kutuambia katika ulimwengu tunaoishi, ulimwengu wa feminism, harakati za kupigania ukombozi wa mwanamke, tufahamu kwamba Uislamu umetupa namudhaji, umetupa mifano ya wanawake. Lakini sisi Waislamu mifano ile haitufai wala hatuwezi kuwatangaza kama hatujawajua. Wajibu wa kwanza ni sisi kujua bidhaa tunayoiuza, ili tukiuliza tuweze kusifu kwamba ina sifa hizi na hizi na hizi. La, kama huwajui wanawake hawa, huwezi kuwatangaza na dunia haitokufahamu vile vile. Hadithi hii Al-Albani amesema kwamba hukumu yake ni hadithi sahihi na imetolewa kwa Tirmidhi. Tumesema msimulizi wake ni nani? Ni Anas ibn Malik. Katika hadithi katika Sahihi al-Bukhari ndefu, nasoma baadhi ya vipengele, inasema hivi kwamba Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa amekaa mahala, akapita Bibi Fatima. Alipokuwa akipita, aqbalat Fatima tutamshi kaanna mashiyataha mashyu nabii. Bibi Aisha anasema hivi, alipita Bibi Fatima akipita akitembea, mwendo wake kama vile mwendo wa Mtume, katika Sahihi al-Bukhari. Faqala an-nabiy, Mtume akasema marhaban bibnati, thumma ajlasaha, akamlaki akamwambia karibu binti yako, akamkalisha katika kikao chao kile. Thumma ajlasaha an yaminihi au an shimalihi, alimkalisha upande wa kulia kwake au kushoto kwake. Thumma asarra ilaiha hadithan, kisha akamnong'oneza mazungumzo, akamnong'oneza Bibi Fatima. Fabakat, Bibi Fatima akalia. Faqultu laha, nikamwambia Bibi Fatima, Aisha anasema lima tabkina, unalia nini? Thumma asarra ilaiha hadithan, kisha Mtume akamnong'oneza tena mazungumzo mengine Bibi Fatima. Fadhahikat, Akacheka. Kwa hiyo alinong'onezwa mara ya kwanza akalia, akanong'onezwa mara ya pili akacheka. Aliponong'onezwa mara ya kwanza, Bibi Aisha akamuuliza, umelizwa na nini? Mtume akamnong'oneza la pili akacheka. Kisha Bibi Aisha anasema faqultu, nikasema ma raaituka alyawmi, sijawahi kuona kama nilivyoona leo. Vipi? Farhan aqrabu min huznin, furaha iliyokaribiana na huzuni namna hiyo. Mtu analia wakati huo kisha anacheka, sijawahi kuona hivyo. Kuna jambo gani hili? Anasema Bibi Aisha, fasaltuha amma, nikamuuliza ni kitu gani kilichojiri. Kisha Bibi Fatima katika hadithi ndefu akasema, ma kuntu liufshia sirra rasulillah, mimi siwezi kutoboa siri ya Mtume. Madhali kaninong'oneza, haya ni mambo baina ya mimi na yeye, sitaki kuyatoa nje, ni siri hii. Hadithi ndefu mpaka mwisho. Mahalu shahidi ni nini? Mtume aliingilia kati akasema kumwambia Bibi Fatima, faqala, akamwambia Bibi Fatima, ama tardhina, kwani wewe huridhiki wewe Fatima binti yangu, antakuni, kwamba uwe sayyidata nisai ahli aljanna, ni bibi bora ya wanawake wa peponi, au nisail mu'minina, au bibi bora wa waumini wote, wanawake wa waumini wote. Fadhahikat lidhalika au fadhahiktu lidhalika. Kwa hiyo nilicheka kwa hilo la kwamba mimi, kwa sababu kuna riwaya zinazoonyesha kwamba katika wale kamulat minar rijali kathirun, wametimia katika wanaume wengi, lakini katika wanawake kihistoria wanaofaa kuigwa waliofikia marhala ni wanne, miongoni mwao ni Bibi Fatima. Kuna riwayati zinazothibitisha kwamba yeye ni bora wa wote, kama ambavyo kuna riwaya zinazotaja watano ambaye mimi sitomtaja hapa. Ili mradi, inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alalamin. Mwenyezi Mungu ameteua katika watu walioteuliwa na Mwenyezi Mungu ni Adama, ni Adam, ni Nuhu, ni Ali Ibrahim na Ali Imran. Familia ya Imran ni familia ya Maryam alayhi salam. Ni katika watu watukufu ambao katika historia wametajwa kwamba ni watu watukufu wa kuigwa. Sasa mbali na kuwa Maryam peke yake ndiye alotajwa kwa jina, wanawake wengine wametajwa vipi ndani ya Qur'an? Qur'ani, ndugu zangu, imetaja wanawake wengi sana. Tofauti tu ni kwamba hayakutajwa majina yao, lakini wengi sana wametajwa kupitia maneno kadha wa kadha. Neno zaujun, neno imraatun, ndio maneno yaliyotumika kuwataja wanawake katika Qur'an. Zaujun kwa maana ya mwenza, hatutaki kusema mke kama tutakavyoona. Zaujun sio mke, bali mke ameitwa ni zauju kwa sababu mke na yeye anafaa kuwa ni zauju. Kwa hiyo tutaliona hilo kwamba zaujun, imraatun, mwanamke, pametajwa neno ahlun, kusema ahli yangu, pametajwa neno niswatun, wanawake, pametajwa neno nisaun, ambao pia ni wingi wa wanawake. Sasa wanawake wengi wametajwa ndani ya Qur'an, lakini hawakutajwa kwa majina yao. Aliyetajwa kwa jina ni Maryam peke yake. Na Qur'ani sio kitabu cha kutaja majina ya watu. Na waulizeni, kwani kwenye Qur'ani kuna jina la sahaba gani? Imam Ali hajatajwa ndani ya Qur'an. Acha taawili ambazo zimejaa ndani ya Qur'an za majina fulani kwamba makusudiwa ni nani.
Abubakar hajatajwa wala Umar wala nani. Sahaba mmoja tu Zaid aliyelelewa na Mtume ndio katajwa kwa jina lake, sio? Na moja katika malengo ni kwa kuwa hatutakiwi kushikamana na majina, kuambatana na majina, tunatakiwa ile content, maudhui. Na mara nyingi tatizo la kutaja jina, mtu analing'ang'ania jina, anasahau maudhui. Kwa hivyo waliotajwa wametajwa kwa sababu tunatakiwa tuige waliokuwa nayo. Ndio maana mara nyingi tunasema Mungu aliposema wadhkur fil kitabi Idrisa, lengo sio kumtaja Idrisa tu, ni kwa sababu maudhui aliyokuwa nayo ndio muhimu. Innahu kana siddiqan nabiyyan wa rafa'nahu makanan aliyya. Kwamba mtaje Idrisa katika kitabu. Kwa nini tumtaje? Kwa sababu alikuwa ni nani? Siddiqa. Kwa hiyo maudhui haya ya kuwa ni siddiqa ndio muhimu. Wadhkur fil kitabi Ismail, wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur fil kitabi Maryam. Ni kwa sababu ya content, maudhui ya watu hawa. Haiba yao sio katika kutaja tu majina. Warafa'na laka, Mtume tumenyanyua wewe Muhammad utajo wako, sio kwa sababu ya kutajwa tu, ni kwa sababu maudhui anayoyabeba Muhammad, tukishamtaja tukamkumbatia tukamfahamu, yatatusaidia. Leo sisi tumeletewa shakhsiyati zile tumezikumbatia, hazina content. Nimewahi kusema mahali fulani kwamba ukisoma kitabu cha Obama ukurasa wa 25 utaona amezungumza namna alivyotengenezwa kuzitambua shakhsia za Kiyahudi. Mayahudi wametutengenezea Karl Marx, wametutengenezea Charles Darwin, wametutengenezea Sigmund Freud, wametutengenezea watu ambao tumewakumbatia kweli, lakini hawana content, na ndio kibla cha walimwengu leo hii, na wameandika katika maandishi yao, tumefanikiwa sisi kutengeneza watu hawa na kuwauza duniani. Wanaandika kuthibitisha kwamba tumefanikiwa. Ukienda wewe ukasoma zile tuzo za Nobel utagundua kwamba 20% ya tuzo zote zimepewa Mayahudi. Zile tuzo za Nobel, 20% ya tuzo za Nobel wamepewa Mayahudi. Mayahudi ambao idadi yao ni ngapi duniani? Pamoja na kuongeza ongeza ni 0.25%. Yaani watu wote wanaoishi duniani Mayahudi ni 0.25%. Lakini ndio watu ukiangalia katika uchumi wanamiliki sehemu kubwa ya uchumi wa dunia. Matuzo sio ya Nobel ya kina nani, 20% nzima ni wao wamechukua. Vitabu vinavyofundishwa duniani vya ilmu vya watu wakubwa wakubwa, ndio hivyo tunavyosema vya kina Charles Darwin, vya kina, yani nyinyi mnajua Karl Marx ameathiri athari gani duniani? Haitaondoka kwa urahisi, itachukua muda mwingi sana. Yani yale mawazo yake mpaka leo hii yanatula sisi. Inatosha tu kuwa vita baridi kwa sababu ya Karl Marx, japo hakuwepo, kwa sababu mawazo ya kisoshalisti na kina Lenini na wengine ni wanafunzi wa Karl Marx. Yeye hakuwahi kutekeleza, wao wakatekeleza kivitendo. Tumewahi kusema kwamba watu waliokufa kwa vita baridi ni watu milioni 60. Anaeleza Yuval Noah Harari katika kitabu chake. Watu milioni 60 hawakufa Ulaya wala Marekani, hawakufa kule kwa wakubwa wenyewe waliopiganisha, wamekufa Angola, Jonas Savimbi na serikali, wamekufa huku kwetu, sio kwa sababu ya kuchukua ideolojia zao. Sasa tunapofinyangiwa shakhsia tukapewa, hatuzijui, hazina content, hazina maudhui sahihi, matokeo yake huwa ndio hayo. Sasa wametajwa hawa. Kwanza neno zauju, katajwa Bibi Hawa mama yetu, ametajwa ndani ya Qur'ani sana, lakini pametumika neno zauju, uskun anta wa zaujuka aljanna. Na mambo ambayo tunatakiwa tuyajue, Tuelewe kwamba mwanamke aliyetajwa kwamba ni zauju pamemaanishwa nini? Mwanamke aliyetajwa kwamba ni imraatu Firaun, imraata Luti, imraata Nuhi, wa imraatuhu hammalatal hatab, pamemaanishwa nini? Na aliyetajwa kwamba ni ahli pamemaanishwa nini? Hawa wote inshallah tutaona katika darsa yetu ijayo. Tuna matarajio ya kwamba tutakuwa na utangulizi mrefu kidogo katika Suratu Maryam. Leo tutakomea hapa kama ilivyokuwa kawaida. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.